Mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo, leo tumekuletea of course baraha la Khalid Aucho, baraha na ufundi, ujuzi na of course uwezo mkubwa aliokuwa nao Khalid Aucho katika kulihudumu dimba la kati. Of course ni moja kati ya wachezaji ambao ni wagumu kwelikweli, ni very compact player akiwa katika of course battlefield anabadilisha wahusika, sura yake inakuwa ni ngumu kwelikweli, ufanisi mkubwa katika kupiga pasi. Moja kati ya sifa zake kubwa ni kuhakikisha pasi inafika katika eneo sahihi, yani zile tunaziita accurate passes. Ni mmoja kati ya wachezaji hatari kweli kweli ambao Young Africans imejaliwa kuwa nao. Uwezo wake ni mkubwa kweli kweli, passing ability of course, namna ambavyo amekuwa akianticipate mipira, akipokonya mipira imekuwa ni kitu ambacho ni superb kweli kweli. Naam, lakini katika of course ubora wote aliokuwa nao, kuna kitu kimoja na miss ambacho kimsingi huwezi kujaliwa kila kitu, lazima kuna kitu kitakosekana kwa namna moja ama nyingine, lakini kitu ambacho Khalid Aucho amekosa ni kitu kinaitwa pace, kwa maana ya kasi. Uwezo wake wa kukimbia ni mdogo sana, ndio maana unakuta akiwa na mpira huwa inakuwa ni inamuia dakika, anachukua sekunde 3 tu kufikiria mpira upeleke wapi, na mara nyingi amekuwa akiutuliza mpira katika eneo sahihi. Ndicho ambacho amekuwa akikifanya mara nyingi anapokuwa na mpira, anatazama sehemu sahihi ya kuweza kupeleka huo mpira ni wapi. Of course hii ilikuwa ni mechi dhidi ya TP Mazembe, aliuwasha kweli kweli. Uwezo mkubwa alioonyesha katika hii mechi ilikuwa ni international fantastic. It was fantastic. It was a fantastic inclusion and impressive one. Tunafahamu ni jinsi gani ambavyo aliuwasha moto hii siku. Ilikuwa ni moja kati ya wakati ambao naam, hili lilikuwa ni bao la Stephane Aziz Ki, pass maridadi kabisa. Ilikuwa ni pass kutoka kwa Khalid Aucho. Amekuwa ni moja kati ya wachezaji wazuri, amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao amefanya makubwa, amechangia kwa kiasi kikubwa katika upatikanaji wa mafanikio ya Young Africans. Uwezo wake na jinsi ambavyo amekuwa serious uwanjani, namna ambavyo anafanya vitu vingi kwa usahihi, imekuwa ni msaada huyo mwamba Stefan Aziz no Khalid Aucho katika nyakati bora kabisa akiwa na jezi ama uzi wa Young Africans. Moja kati ya wachezaji hatari kwelikweli kuwahi kutokea katika kikosi cha Young Africans. Defensive midfielder, uwezo wake ni mkubwa. Akiwa anacheza pacha na Mudathir Yahya, ndio utaelewa huyu ni mchezaji hatari kiasi gani. Utaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza, lakini katika hali ya kawaida ni ngumu sana kuweza kujua Khalid Aucho ni mchezaji mzuri ikiwa tu utakuwa unautazama mpira katika nyanja ya kiushabiki ama katika nyanja ya of course au katika nadharia mbovu ya Usimba na Yanga. Lakini ukituliza fuvu ukatuliza fuvu kweli kweli, ukataka kujua kwamba yes, mpira ni mchezo wa aina gani, tazama alichokifanya hapa. Stephane Aziz Ki anapewa pasi ya upendo. Ilikuwa ni pasi moja hatari sana ambayo ilichinja matumaini ya TP Mazembe kuweza kurudia ama kurudi mchezoni. Ilikuwa ni moja kati ya naam, huyo ni coach wa Young Africans, si mwingine ni bwana mkubwa Sead Ramovic akiwa katika kiwango bora sana, akiwa katika kiwango bora sana na imekuwa ni wakati mzuri. Of course hiyo ni killing pass ama ni killer pass, pasi mauaji, pasi ambayo huwezi amini zinapigwa na watu wachache sana, pasi ambayo huwezi amini inapigwa na watu wachache sana. Uwezo wake ni mkubwa. Nikujuze tu mtazamaji wa Ochu TV, uwepo wa Khalid Aucho ndani ya kikosi cha Young Africans na ndio moja kati ya vitu ambavyo